Mwenyezi Mungu anasema wala tulqu biaidikum ila tahaluka, msijiangamize kwa kutumia mikono yenu. Iliyozungumzwa hapa pana hikima sana hapa, kwa maana mpaka ikifikia wewe una nguvu zako, ndio pale Mwenyezi Mungu amezungumza kama kuhusu suala zima la mkono, maana bado unafanya kazi, tajiri, mfalme. Aya hii inazungumzia wote kwamba wasijiangamize watu kwa kutumia mikono yao. Ikiwa mnyonge, nguvu yako vile vile usijiangamize kwa kuitumia hiyo nguvu yako ukaiangamiza vibaya, kwa sababu mwanzo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, mnapotoa toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu. Leo mtu anatoa kwa kununua sigireti, wanatoa vijana kwa kununua bangi, wanatoa vijana kwa sababu anamtaka mwanamke. Anasema yule mwanamke yule mpaka nimpate, atanimaliza vyote, lakini mpaka nimpate. Na kweli atakumaliza vyote, na utakwenda kwa Mungu kasha kumaliza yote, na motoni unaelekea. Hukujali wazee, hukujali chochote, ulichojali umpate mwanamke yule. Eti ukiulizwa vipi, manake mapaja yake yanang'ara. Ulichokiona we ni mapaja. Wewe kama utaonyeshwa online paja lake, wallahi utasema bora ufe sasa hivi uende zako peponi. Unaambiwa kama atakuja huyo online mfano wake aweko kwenye wingu wapo ambapo lilipojua, basi unaambiwa nuru ya jua inazima, inakuja nuru ya hurlain. Tumswalini Bwana Mtume. Wewe unababaika babaika, maana yule Mrs kweli yule. Wewe umejisahau kama Mrs, na wewe Mrs peponi hapo. Wanaume ndio tutakuwa Mrs kuliko wanawake, kwa sababu pepo daraja ya chini mwanamume atakuwa mmoja, wanawake 72. Nani Mrs hapo? Tumswalie Bwana Mtume. Nani Mrs? Mwanamume wewe kaa tu. Mrs mwanamume hapo anapapatikiwa, anavutwa, vipi? Na huku duniani ulikuwa wewe usazi huna mpango, wewe huku unaambiwa sasa hivi wanawake 72 wamekuzunguka. Subhanallah. Tena maziwa yao yakiwa yamesimama vizuri, sio yale yanapigwa sindano. Maana siku hizi kuna maziwa wanawake wanapiga sindano yanasimama hivi, kumbe jana jike lina miaka 45. Ukimwona maziwa yamesimama hivi. Kuna shindano za kujaza viuno, akipiga kiuno hicho kinakuja kama mtungi wa shamba. Balaa kweli kweli. Haya yote ni njama za makafiri. Hawa ni makafiri wanafanya haya, sisi tunaona ni maendeleo. Basi unaambiwa ile titi lile la mwanamke wa peponi, kama unachukua koti unalolijua wewe ama juba lina uzito wowote, unalichukua unarusha tu pale kwenye titi, unaambiwa linaganda kwa kutokana na ile smaku yake. Tumswalie Bwana Mtume. Fanya mchezo nini we? Wewe kaa tu, mie team manager. Unakuja kucheza mpira hapa. Wengine ndio wanafua jezi mwanashindwa kuja kufagia msikitini. Vijana wanafua jezi za mipira. Aone karatasi ile msikitini anapiga kelele, msikiti huo haufagiwi huu. Kazi yao kuomba sadaka tu, wale wazee wanachukua pesa tu, hawafagii. Wewe je, unafua jezi huko? Uko wapi? Hatukuja kutumikia ulimwengu wala hatukuja kumtumikia shetani. Tumekuja kufanya nini? Anibudullah wajtanibu taghuti, tumwabudu Mwenyezi Mungu na tujiepushe na mambo yote ya kishetani. Mwenyezi Mungu atatusaidia.